Ndio sasa kitu saa 4 hivi ndo babangu alipokuja. Nikamwekea chakula akakula na akaenda kulala. Akaniachia tochi yake. Nikachukua tochi nikaenda kusoma nayo mpaka kitu saa 5 hivi. Mi nikamaliza kusoma nikamregeshea tochi yake. Alafu sasa nilipokuwa nikimpea tochi, ndo sasa aliniambia kuja tulale na wewe hapa kwangu. Mi nikakataa na nikarudi kitandani mwangu kulala. Nikiwa hapo sasa ndo alikuwa ananiambia umeamua aje? Namuuliza kuamua nini? Ananiambia venye nimekuambia. Namwambia mi sitaki hizo stori zako. Na mi nikaacha amelala na mi nimeenda kulala na mi nimelala. Sasa mi sikujua ilikuwa saa ngapi ndo nilijipata kwa juu yangu na sikujua venye alivyokuja. Kutoka hapo venye nilimsikia juu yangu, nilijitupa akatoka juu yangu na akaenda kwa kitanda chake. Nikaongojea usiku wote ukaisha, kisha nikaamkia kuenda kwa nyanyangu kumpigia mamangu simu.